Mandai TV. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mtu ambaye anakupa update mbalimbali, na hapa niko pembezoni mwa mto Msimbazi, mto ambao unagawa sehemu mbili. Hapa nikizungumza Mongola ambako wanaenda huku Kaswai na Kinyerezi, pengine na Mombasa kwa upande wa kule kuelekea huko na airport, vitu kama hivyo. Sasa nyuma yangu unapoona haya ni maji ambayo yamejaa kwa siku hii ya leo, na watu wengi wameshindwa kuutumia mto huu ipasavyo, lakini nitakupitisha nikuoneshe tu ni kwa namna gani ambavyo mto huo ulivyojaa. Lakini huu umekuwa ni mto ambao mara nyingi unaonekana unaadha kwa watu wengi na pengine watu wengi wanapata madhara mbalimbali, lakini nipo hapa, lengo kubwa ni kukuhabarisha na nakupa tu info. Lakini kikubwa ambacho kinaendelea, kuna daraja ambalo liko kule katika upande wa Gongo la Mboto ambapo watu wengi wanaotumia na imekuwa ni kitu kikubwa sana na kimekuwa kama kinaokoa, lakini si Gongo la Mboto peke yake, lakini pia kuna huku Segerea ambapo pia watu wengine wanavuka kwa kuelekea Banana, na kama unataka kwenda mjini, basi kama mto huu ukiwa unajaa, basi unaenda wanatumia huko. Lakini tumeshuhudia ajali kadha kwenye huu mto zikitokea na watu baadhi wakifa, na hicho ni kitu ambacho nimeamua kuhabarisha kwa kina na nikujuze tu ni kwa namna gani ambavyo unaweza kupata kusikia ama kuona kitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mo info mo update, ambayo nakupa update mbalimbali kutokea hapa Bongo na nje mipaka ya Tanzania, na hapa tuko live kutokea mto Msimbazi, na nataka nikuonyeshe ni kwa namna gani ambavyo picha utaweza kuzipata hapa mto ambavyo umejaa, utashuti pia utaziona na zitapita katika skrini yako. Lakini kikubwa kwa miezi hii ya mvua, kikubwa unatakiwa uishi sana kwa tahadhari, kwa sababu tunaamini mafuriko yanaua na wengi ambao wanaishi katika pembezoni mwa hizi nyumba tunaona wakiwa wanapata madhara makubwa. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini hapa sasa ndio fursa wewe kuangalia picha ambazo zinapita na kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo mto umejaa na ni kwa namna gani ambavyo unaweza kupata picha uhalisia kabisa ya mto wenyewe.